Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni siku ya Jumamosi ya tarehe 22 mwezi 6 mwaka 2024. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo zilizoweza kujiri katika nyanja ya kimichezo, kiburudani, kisiasa, kijamii ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kama tunavyojua na kama tunavyofahamu hapa nyumbani Tanzania, lakini pia na sio Tanzania peke yake, lakini pia ulimwenguni, katika ligi mbalimbali duniani wapo katika maandalizi kwa ajili ya msimu mpya wa ligi mbalimbali duniani katika msimu mpya 2024-25. Lakini pia taarifa kutoka hapa nyumbani Tanzania ni kuelekea katika maandalizi ya msimu mpya wa 2024-25, na taarifa ya leo inatoka ndani ya klabu ya Yanga Sports Club ambapo tetesi zilikuwa zikihusishwa mbalimbali za beki kutoka ama beki wa zamani wa Coastal Union ni Bakari Nondo Mwamnyeto akiitwa ama jina lake maarufu ni Skipper, aliweza kuhusishwa na Simba Sports Club katika dirisha hili kubwa la usajili. Lakini pia dili hilo limeweza kugonga mwamba ambapo Mwamnyeto rasmi atasaini mkataba mpya ndani ya Yanga Sports Club kuendelea kuitumikia hadi katika msimu mpya 2024 msimu wa mwaka 2025. Kwa taarifa zilizotufikia ndani ya Mashushi TV, mlinzi wa kati wa klabu ya Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto ataweza kusaini mkataba wa mwaka mmoja wa kuendelea kuwepo ndani ya klabu ya Yanga Sports Club. Lakini pia kama unavyojua, Yanga pia itawakilisha nchi ya Tanzania katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na Azam FC, ambapo timu hizi katika zile timu nne ambazo zimeweza katika nafasi nne katika mara baada ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara msimu wa 2023 kuweza kumalizika, basi timu zote nne zinakwenda kuwakilisha nchi ya Tanzania katika michuano mbalimbali kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wa Azam FC pamoja na Yanga Sports Club, lakini kwa upande wa kombe la shirikisho ni Simba dhidi ya Coastal Union. Lakini pia tetesi mbalimbali ziliweza kusema kwamba ama ziliibuka taarifa mbalimbali kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto ataweza kuondoka, lakini pia tetesi hizo zimeweza kuzimwa katika siku za usoni, na kinachosubiriwa kwa sasa ni kutangazwa rasmi kwa klabu ya Young Africans kwamba ataendelea kusalia ndani ya klabu ya Yanga Sports Club, mabingwa wa ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara msimu wa mwaka 2023-24 mara tatu mfululizo ubingwa wa 30. Ndio ambavyo taarifa zilizotufikia ni kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto ameweza kusaini mkataba wa mwaka mmoja na ataendelea kuitumikia klabu ya Yanga Sports Club katika mwaka ama mkataba wa mwaka mmoja. Ni Mashushi TV, the brand of East Africa. Tufuate kule Instagram pamoja na Facebook, tunapatikana kama jina moja la official Mocha Msanoaji.